Mwanaume imara na mwenye uwezo wa kuweza kumpa mke wake ujauzito lazima aweze kutoa mbegu ambazo zinaanzia milioni 15 na kuendelea katika raundi moja anaposhiriki tendo la ndoa. Na katika hizo mbegu za kiume zinatakiwa ziwe na uwezo wa kuogelea, kuliendea yai na kufika katika pango la uzazi. Zinatakiwa ziwe na shepu sahihi, ambayo shepu ina contain mbegu kuwa na kichwa, kuwa na mkia na kuwa na kiwiliwili. Lakini mbegu hizo pia zinatakiwa ziwe na ulinzi wa kutosha, ziweze kufika katika mji wa mimba ikiwa salama. Kwa mantiki hiyo, utakuwa na uwezo wa kuweza kutungisha ujauzito. Ukiona kuwa hauna uwezo wa kuweza kutungisha ujauzito na unashiriki vyema tendo la ndoa, basi mbegu zako zitakuwa na shida mahala. Unatakiwa kufanya semen analysis ili kuweza kujua mbegu yako itakuwa na changamoto ipi, na ukishafanya ukagundua kuna changamoto yote katika mbegu yako, usisite kuwasiliana nami niweze kusaidia matibabu ya kuweza kunusuru mbegu yako na kuwa na uwezo wa kuweza kusababisha ujauzito. Afya yako ni uwekezaji wako.